Amtegemee. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kile kitendo cha kuwaumbieni nyie kutokana na nafsi zenu wake muwaoe. Kwa lugha fupi, ikiwa umemtafuta Mwenyezi Mungu katika njia nyingi ukamkosa, mathalan umemtafuta wapi sijui hayupo, mbinguni umemtizama hukufikiwa kumjua Mwenyezi Mungu, ukamtizama ardhini ukamkosa, ukamtizama baharini ukamkosa, ukamtafuta mchana ukamkosa, usiku ukamkosa. Mwenyezi Mungu aya hii anakwambia tizama ndoa, itizame vizuri ndoa, tulia nayo, huko kitakufikishia kusema Mungu kweli yupo, na utasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani kwa maana nyingine mimi nakupa somo, ukitoka hapa leo hebu nenda kajadili ndoa peke yako, kaa. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka ndoa? Mimi lazima nioe, na kama mwanamke lazima apate mtu wa kumuoa. Kuna nini? Kachunguze hicho kitu kwa jicho la tafakuri wal maarifa wal yaqin wal i'tibar, kazingatie. Mwisho kwa ushahidi wa aya hii mwenyewe utasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Msalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo sio jambo dogo, wala sio mada ukisikia hapa leo inataka kusema ndoa, ukasema mada hii sio tushaizoea. Hapana, inazungumzwa tauhidi. Tauhidi ni kama nilivyosema, ni masomo yatakayompelekea mtu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndugu zanguni, hatumtii Mwenyezi Mungu. Leo hatumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo. Leo hatumtegemei Mwenyezi Mungu kisawasawa. Kwa nini? Kwa sababu bado hatujamjua Mwenyezi Mungu. Anajulikana kwa alama zake, anajulikana kwa ayati zake. Miongoni mwa aya zake ni ndoa. Siku moja nilitoa mfano nilivyokuwa nikiwaelezea baadhi ya wanafunzi wangu kwamba Mwenyezi Mungu, wewe usipate tabu umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala yukoje, ana kichwa, ana miguu, Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema usifikirie wewe kujifikirisha katika dhati ya Mwenyezi Mungu ili umpate kumjua Mungu. Hapana, jishughulishe katika kutizama alama za Mwenyezi Mungu ndio utamjua Mungu. Usifikirie Mungu yukoje, kakaje, ana tumbo, anatisha, ana kiti cha enzi kama haya magomvi tunayoyaona ya khilafu. Wewe tizama kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alama zake, itakufikishia kumjua Mwenyezi Mungu haraka sana. Mfano nilowapa watu ni kwamba tizama kati ya baba na mama. Baba na nani? Kila mmoja na babake na mamake. Hivi sheria au Qur'ani inatuambia kati ya baba na mama mwenye haki zaidi ya kutiiwa ni nani? Mama. Sote twajua hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa, ewe ya Rasulullah, kwa mfano ikitokea babangu na mamangu wameniita wote kwa mpigo, baba kanita, mama kanita wakati mmoja, ni mjibu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimjibu yule sahaba akasema, mtii mamako, muitikie mamako. Yule bwana akauliza tena, mama? Akamwambia mamako, nenda kwa mamako. Nani? Mamako. Mara ngapi? Mara ya tatu, ya nne ndio akamwambia nenda kwa babako. Wanasheria wamechukua kwamba mama na daraja ngapi mbele ya baba? Tatu, na ndio anayetakiwa kuogopwa zaidi. Hata pepo Mwenyezi Mungu anasema aljannatu, Mtume anasema aljannatu tahta aqdamil, hakusema aljannatu tahta aqdamil abai, akasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Lakini nakuuliza wewe hapo unaonisikiliza, hivi kweli kati ya babako na mamako unayemtii sana na kumuogopa na kumtanguliza ni baba, ni mama? Nani anatisha katika maisha yako kati ya wao wawili? Kila mmoja anajua Hata msiponijibu wote tukamuogopa zaidi baba kuliko mama. Ndiyo ilivyo. Mama rafiki yako unamchezea, na wakati mwingine ah, bwana mama bwana, lakini mzee hivi unakuja mbio, si ndio? Na wakati mwingine hata mama anakuamrisha kitu, wewe unaona ah, bwana mama bwana, anakwambia nitamwambia babako, na ukisikia nitamwambia babako unafanyaje? Unajipanga, mzee, mzee akiambiwa hii itakuwa noma hapo. Kwa nini isiwe mama alotangulizwa na Qur'ani na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iwe baba? Kwa nini? Kwa sababu ya ala wal ayat. Mama anatangulizwa kisheria kwa sababu kafanya kazi kubwa sana yako wewe. Mama amekuweka tumboni miezi mingapi? 9. Tabu juu ya tabu, Qur'ani inasema wahanan ala wahan, unyonge juu ya unyonge. Baada ya pale akakunyonyesha miaka hii miwili halali. Wewe ungemuona mamako wakati anataabika kwa ujauzito wako, anavyokula makaratasi na madongo, wewe tabu kubwa. Lakini tabu zote hizi alizozipata mama zote, hakuna yoyote katika sisi aliona. Mimi mwenyewe sijawahi kumuona. Hata wakati ananyonyesha mamangu sikumuona, sijui, sikuwa mtu wakati ule. Au kuna mtu wakati ananyonya kwa mamake anajua kama sasa ananyonya. Nani wewe? Anyonyesha kidole atupe faida. Unahadithiwa tu. Lakini tabu na dhiki alizozipata baba umeziona. Ulimuona akirudi nyumbani kabeba makapu, huku yana samaki, huku yana mikate kwa ajili yako. Uongo? Lakini ulimuona mzee, wewe ukiumwa sasa, nani anayotoa pesa ya hospitali? Baba. School fees nani anatoa? Baba. Nani analipa kodi ya nyumba yenu? Baba. Sasa hizi ndio zimekujenga kwamba katika hawa wawili huyu ndio bora zaidi, huyu ndio anaopaswa. Anayetoka alfajiri akarudi usiku kachoka, analala bila ya kuoga, huyu ndio wa maana huyu, kwa sababu nikimkorofisha huyu sili, nikimkorofisha huyu sivai, nikimkorofisha huyu sitotibiwa, nikimkorofisha huyu sitosoma. Umeelewa vizuri? Lakini zile tabu za mama ambazo ni kubwa kuliko hizi hukuziona. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulazimisha na anatupa njia tupate kuziona kazi zake. Miongoni mwa kazi ambazo sisi tukiitizama vizuri tutasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni hii ndoa. Nakupa kazi, toka hapa leo kakae nyumbani, labda ikiwa hujaoa, lakini pia hata kama hujaoa, ukiitizama ndoa kwa jicho la tamakun mwenyewe utasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wakati haututoshi, tungejaribu kuichangua changua vitu vilivyomo ndani ya ndoa, mwenyewe ungeshangaa, mimi siku zote nilikuwa naichezea hii. Hiyo ndio ndoa tunataka kuieleza leo. Faida zake tutazichanganyisha pamoja na hasara zake. Faida za ndoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaka naye kuieleza ndoa pale, Mwenyezi Mungu ameieleza katika misingi ya tauhidi. Sasa hebu tumtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye anaieleza ndoa. Kasema neno fupi tu, kasema azina turithul faqra wa tanqusul umra. Kasema zina inaleta ufukara, ufakiri, maisha magumu, matatizo, wa tanqusul umra, na inaua. Msalini mtume wenu Muhammad. Kasema maneno hayo tu mafupi. Azina turithul faqra, zina jamaa inaleta ufukara, wa tanqusul umra, na inaua, inapunguza maisha. Kazungumzia nini hapo ukitizama? Ukiwa unatizama mambo na kuyasikiliza juu juu, utaona hapa amekemea zina, Ndio kapigia debe ndoa. Kuna kitu watu wa sheria wanakiita mafuhumu, watu wa balagha, watu wa lugha wanaita mafuhumul mukhalafa. Mafuhumul mukhalafa, kumfahamisha mtu mambo kwa kinyume. Amrun bi shay'in nahyun bi dhiddihi, nahyun bi shay'in amrun bi dhiddihi. Wanasema ukimkataza mtu jambo, maana yake umemwamrisha kinyume chake, na ukimwamrisha mtu kitu umemkataza kinyume chake. Amrun bi shay'in nahyun bi dhiddihi, nahyun bi shay'in amrun bi dhiddihi. Watu wa usulul fiqh wanasema mtu akikukataza usisimame, mtu usisimame, unajua manake amekwambia kaa chini. Ile neno usisimame we ndio kakwambia kaa chini. Kakwambia kaa chini, maana yake usisimame. Mswalini Mtume Muhammad. Sawa sawa. Turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad, anasema azina turithul faqr, zina inaleta ufakiri. Kinyume cha maneno hayo, kinyume cha maneno hayo, au ampo mnawaza uchaguzi? Uchaguzi utapita tu na mambo yatakuwa mazuri. Msiwaze uchaguzi, upo tu. Da'il ayyama taf'alu ma tasha wa tib nafsan idha hakama alqada. Tukwe katika darasa letu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema azina turithul fakara, zina inaleta ufukara. Kinyume cha maneno hayo ndoa inaleta utajiri. Akasema watankusul umra, zina inaua. Kinyume chake ndoa inarefusha maisha. Maneno mafupi sana. Tumeelewana vizuri? Leo hii ni hadithi ilikuwa inatakiwa ndio iwe sera ya kila mgombea. Yaani hadithi hii moja tu iwe ndio sera ya kila mgombea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zina inaleta umasikini wa kubobea, wa kutupwa, na inaua. Maana yake ndoa inaleta utajiri, maisha mazuri, na inawapa watu amani na maisha marefu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Mnanielewa vizuri? Leo dunia imegubikwa na umasikini wa kutupwa na hautoki mpaka wapo watakapogeuka kuijia hadithi hii ya Mtume Muhammad, watakapoamua kuja huko katika hadithi hii, basi kila mtu atakuwa na hela, kila mtu. Tutakuwa tunatofautiana tu kiwango cha riziki, lakini eti kutakuwa kuna maskini hatakuwepo. Itakuwa warabuka, kwamba Mwenyezi Mungu yeye yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Huyu angempa nyingi zaidi, huyu angempunguzia, lakini angepatikana mtu hana kitu kabisa, asingekuwepo, asingepatikana. Hiyo ndiyo maneno ya Asadiku al-Amin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wanakwenda mashariki na magharibi, wanahangaika kwa sababu ya kutafuta maisha mazuri. Jambo dogo tulikuwa kila mtu akisimama ahakikishe anaisoma hadithi hii watu waijue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anasema katika Qur'an, umeelewa? Wankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, ndio in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Maneno haya aliyosema Mtume Muhammad, anasema waozesheni Msiache wakaamua wenyewe kuoa, waozesheni, waozesheni wale wajane miongoni mwenu na wema katika watumwa na wajakazi, waozesheni. Ndio maneno ya Mungu. Yaani ukimkuta mtu mwambie, muulize, ushaoa we? Sijaoa. Oa. Manake utatutia umaskini na utatuua. Umeelewa vizuri? Wakati dunia inasifiwa, ina baraka, ilikuwa achiwi mtu aamue mwenyewe ifike siku ya kuoa ndo akaoe. Sijui mnanielewa? Inafika umri wa kubaleke, bwana oa. Huyu umemwona huyu ndio mkeo. Kuna wazee hapa nadhani walioa hivyo, japokuwa vijana wengi wamekwepa, wazee wachache. Lakini kuna watu nadhani hawakungojea wao wenyewe kumchagua mtu. Mzee alimchagulia, bwana huyu ndio wako, utakaa hapa, huyu mkeo. Wazee walijua haya hii, na ndio maana zama zao zilikuwa zina baraka. Leo tunasubiri mwenyewe akisome huko, akimaliza anakuletea yeye, mimi baba namtaka huyu. Hapo yashapita mabaya mengi, mpaka anakuletea yule mtu tayari kishasababisha umaskini mkubwa wa kutupwa, manake kishazini sana. Kishasababisha vifo vingi, manake kishazini sana. Unamwahi isipatikane zina hata kidogo. Mzee una miaka mingapi? 15. Oa. Swali linakuja, je, ikiwa hana kitu, maisha bado? Mwenyezi Mungu anasema wakiwa mafukara, yughnihimullahu, Mungu atawapa kwa sababu ya kuoa. Umeona maneno ya Mwenyezi Mungu hapo. Leo ukimwambia mtu oa, anakwambia nitajifuta mbawa, sina kitu, sina nyumba, sina gari, sina kazi. Wewe unachelewa. Kama unatafuta vyote hivyo, oa, utapata vyote hivyo. Mswalie Mtume Muhammad. Si mnanielewa? Nazungumza lugha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufumbuzi. Kuna watu wameondoka kusikia mada ni ndoa. Ndoa yeye kaangaliaje sijui. Ndoa ndio hiyo. Si unataka nyumba? Unataka hela? Unataka kazi? Haraka kaoe. Nenda kaoe. Ukioa kwa nia hiyo Mwenyezi Mungu atakupa vyote. Ndio wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan lita. Lakini tatizo wenye kuamini maneno hayo tuko wapi? Hivi kuna watu wasema, bwana huyu ana hatari huyu. Bwana anataka kututia madhara huyu. Sio mimi awamu gani unaitaka ikusaidie? Sera gani ikusaidie? Sera ya hii ndio sera yako hii. Ukitoka hapa sasa hivi nyumbani kapige debe jambo hilo. Jamaa, hapa matatizo hapa mtaani kwetu. Wewe una mume? Sina. Wewe unatutia njaa. Wewe una mke? Sina. Oaneni haraka, mambo yawe mazuri. Oaneni haraka. Fatiha unakwenda huko. Mnahakikisha mtaa wenu wote kila mmoja ana mke, kila mmoja ana mume. Mwenye mke mmoja anapiga wawili, watatu, watatu. Mtakuwa na hela nyinyi. Lakini unaamini maneno haya? Leo maneno ya kichaa tunayasikia. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, siku iliyoshuka aya hii, wankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Siku iliyoshuka aya hii alionekana anatembea katika viunga na mitaa ya Madina, anaruka na mguu mmoja mmoja. Sasa leo vipi wewe, mbona unatembea unaruka ruka? Anasema wallahi leo umeshuka solution, imeshuka ufumbuzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajanja waliyajua maisha haya wakaishi hivyo. Lakini leo tumepigwa ghazul fikri, vita vya kiakili, tumepigwa, tumekamatika. Maneno haya hayasemwi, tunawaachia watu wanafanya mambo mengine. Zina imekithiri, maisha yetu yanazidi kudodomea, afya zetu zinaharibika na vifo vinakithiri. Kumbe hospitali ndio hiyo na maduka ndio hayo, ndio watu. Katika visa Israiliyat ambavyo kwamba vinapokewa katika zama za Nabii Allah Musa alayhi salam. Sikiliza hii. Wanasema wale maadui Wa Nabii Allah Musa alayhi salam walivyotafuta namna gani tumshinde Musa alayhi salam, mmoja aliwaambia kwamba huyu njia yake ndogo tu, tufanyeje? Kule alipokuwa Musa na wafuasi wake na askari wake kule walipojificha huko wanaishi maisha yao, tafuteni visichana vigori vichinchiri vizuri, chagueni vinavyovutia, vipeni biashara, vipeni vikawauzie kule. Wao si wako huko khalwa miqat, wapelekeni. Katika visa Israiliyat vikatafutwa vitoto vigori vizuri kabisa, vichumba vinavyofaa kumsafisha mtu damu. Huyu mwingine akapewa miogo, mwingine akapewa peremende, mwingine akapewa karanga, mwingine akapewa mahindi, kama hivi mnavyoona watoto wakiuzauza humu. Eti sasa hivi mtoto wa kike kashika kapu hivi anauza miogo humu barabarani, balaa. Vikachukuliwa vile vitoto vikapelekwa kule, vinawauzia wale mayai ya kuchemsha, lakini wazuri. Na unajua tena mwanamume akiona kifaa kizuri. Mmoja akapita karibu na mmoja wa askari wa Musa alayhi salam, akamwambia njoo, unauza nini? Nauza mayai. Bei gani? Kiasi kadhaa. Na wewe mwenyewe? Mnanisikia sijui? Mnanisikia vizuri hapo? Mayai bei gani? Kiasi kadhaa. Na wewe? Akasema mimi siuzwi. Akamwambia Nabii Allah Musa, njoo. Huyu naye haramu huyu. Maana alikuwa mzuri. Huyu naye haramu. Akamwambia wallahi fahiya haram. Naye ni haramu. Huyu Musa, hebu kamuulize Mwenyezi Mungu bwana. Wewe unakwenda miqati, wakallama Allahu Musa taklima. Kamuulize Mwenyezi Mungu, huyu haramu. Ambia haramu, ukimtaka huyo muoe. Hivi hivi tu hafai, kamuoe. Shetani anataka kufanya kazi yake, akachukua akaenda naye kiporini, kama ni miogoni, kama vichakani, akafanya kitendo unachokijua wewe kibaya kabisa. Kisa kinasema kwa kitendo kile kimoja pale pale walikufa watu 70,000 albatta, on the spot, watu 70 kwa zina hii moja. Leo nikuulizeni hivi sasa hivi sisi tumekaa hapa, zinafanyika zina ngapi huko? Sisi tuko hapa wachache hivi, Ilala hii peke yake, hata ufiki Buguruni wala ufiki Kariakoo, sasa hivi hapo ndani yanafanyika mambo mangapi? Tutapona wapi? Ndio utasikia siku zote vifo vya mkupuo, yanakuja magonjwa yasiokuwa na majina, akajisemea babangu, yanakuja magonjwa sasa hivi yana majina ya gari, UTI, Corona, tunasubiri hiyo Pajero tu. Zina na watu.